Nadhani hujui kwamba maendeleo katika nishati mbadala yanakaribia kubadilisha kila kitu. Katika muongo mmoja tu, gharama za teknolojia za jua, upepo na betri, kwa pamoja zinajulikana kama sola, zimeanguka zaidi ya asilimia 80 asilimia. Zinatarajiwa kushuka 70% mwaka 2030. Hii inamaanisha kwamba nishati ya ziada ya karibu bure iko karibu, ikifanya makaa ya mawe na gesi kuonekana kama mabaki ya zamani. Fikiria umeme wa bei nafuu na safi kwa kila mtu. Hii wingi inashusha gharama za uzalishaji, bidhaa kuwa bei nafuu zaidi. Zaidi hayo, inasukuma kutoka kwa magari yanayotumia mafuta mengi hadi magari ya umeme. China inaongoza kwa uwekezaji mkubwa katika uhifadhi wa betri na nishati mbadala, ikitengeneza mazingira ya siku zijazo zisizo na mafuta ya kisukuku. Unataka kufuatilia maarifa ya kushangaza kutoka kwa wataalamu wakuu? Basi bonyeza kitufe cha kujiandikisha na Aibabu atakufahamisha. Asante kwa kusikiliza. Usikose. Bonyeza kitufe.